Mtu akifiwa ni kama tunawafariji. The moment una make hizi coffin dressing, unamakia, anakuja na kwambia ule make kitu poa and all that nini nini, una feel umesaidia pahali pia wewe.
It's very difficult kwa mtu mwenye unajua ama mtu ako close na wewe sana umjengee sanduku alafu tena uende hiyo mazishi na unaona yenyewe ikiteremka na unamjua. Ni mzito, si rahisi.
Huwa tuambii watu stori zetu sana juu inafanya mtu anakuogopa. Unapata to the moment mtu atajua unafanya kazi ya sanduku ama mochari, because tuko karibu na watu wa mochari pia sana. Akijua tu unaendanga huko, utaona kuongea kwenu itakuwa imerudi chini, anakuogopa.
Hapa ndo tunatoa hiyo kichele ya niokolee nimekwama. Hapa ndo tunatoa hiyo 2K urgently. Zile zenye unanipigiaga simu unaniambia niokolee, hapa ndo natoleaga, nakutolea hiyo do.
Nairobi ni mji unaotambulika kama shamba la mawe. Jiji lililo na wakazi wasiopumzika. Kitovu cha biashara, utamaduni na harakati zisizoisha. Lakini mashariki mwa jiji hili, katika eneo maarufu la Eastlands, ndani ya soko la jua kali la Jericho, ipo sekta na wafanyikazi wa kipekee.
Kwa majina naitwa Justus Okwaro Apio. Mi ni kama msimamizi wa soko ambaye ni Jericho Jua Kali kwa sekta ya masanduku. Tuko Jericho Estate opposite Metropolitan Hospital. Soko ilianzishwa 2011 lakini mimi mwenyewe nikaja 2018. Sasa kulingana na uongozi wangu, wanasoko waliona wanichague kama msimamizi wao, na kutoka hapo nimekuwa nikiwafanyia kazi vile wanataka.
Sekta hii ya watu ni ya aina yake na wengi wa wanadamu watahitaji huduma hizi wakati mmoja maishani. Kila alfajiri, kabla jiji halijaamka kikamilifu, sauti ya msumeno, nyundo na mbao huanza kusikika. Karakana hii ya wazi ni kiwanda kikuu cha Nairobi ambapo safari ya kila jeneza huanzia.
Tunadili na watu wako na, let me say, mtu akifiwa ni kama tunawafariji. So unapata mtu amekuja amefiwa, ako na huzuni and all that. So that the moment una make hizi coffin dressing, unamakia, anakuja na kwambia ule make kitu poa and all that nini nini, una feel umesaidia pahali pia wewe. Yeah, ni kama unamfariji.
Jericho ni kitovu kikuu cha utengenezaji wa majeneza jijini Nairobi, ikitengeneza takriban 70% ya majeneza yanayouzwa jijini na miji jirani.
Ukienda Kenyatta Market Golf Course, hiyo building yote ni building ya masanduku. Ni sisi ndio tuna supply hapo. We also export, zinaenda nje. Unapata mtu wa South Africa amekufia hapa Kenya, lazima atapelekwa kwao. Ni masanduku zetu ndio huwa wanatumia. Sasa sijui kama huwa wanaenda kubadilisha huko, lakini wanatumia masanduku zetu. Unapata hata mtu wa Sudan amekufia hapa, wanatolewa huku na sanduku zetu.
Kazi haifanywi na mtu mmoja. Ni mfumo kamili unaowahusisha watu wa kila aina katika jamii, huku kila mmoja akiwa tajriba. Kuna fundi waliobobea, vijana wa kizazi cha Gen Z wanaojifunza, wabunifu wanaotengeneza miundo ya kipekee na hata wale wanaosugua mbao hadi iwe laini kwa safari ya mwisho. Kila mmoja hapa ana hadithi ya jinsi alivyoingia kwenye kazi ambayo jamii mara nyingi huiogopa au kuibeza.
Sistangu alikuwa na make hizi coffin dressings. Yeye ana make mpaka manguo za Kuvaa tu designs zote zote, but alikuwa ame specify kwa coffin dressings. So nilikuwa nakujanga kumtembelea, naona hivyo hivyo, so nikaamwanga pia mi naweza ifanya.
Kufika kwangu hapa ilikuwa kupitia mkono wa bradhangu. Ndugu yangu ndiye alinileta hapa, alikuwa ashatangulia. Saa vile nilimaliza shule akanileta huku, at least mi pia nijitafutie.
I started this job in Mombasa at Tononoka. I used to work at Tononoka. After that, I have traveled back to Nairobi because Nairobi job is so more. We work continuously. Job is ever there.
Kutengeneza jeneza hapa Jericho ni mchakato wa hatua nyingi unaohitaji umakini mkubwa.
Sanduku iko na process karibu sita. Unapata ukinunua mbao itapitia mkono ya watu, tuseme watu wa sita. Mtu wa kwanza ambaye ni mtu wa kujenga atachukua mbao aende naye pale kwa mashine apasue kulingana na zile measurements zenye amepewa ama kulingana na design ya sanduku yenye anataka kujenga. Akishapasua anaenda kuunganisha, inakuwa sanduku.
Kazi yangu kuu ni kudesign coffin. Mtu anaweza come up na design yake ama anaweza kuwa anataka design yake tofauti. Mimi kazi yangu ni kudesign, najenga, alafu mtu mwingine nitapea mtu mwingine apige rangi. But designing part ni mimi. Naweza fanya designs kama they are almost 15. Yeah. So inategemeanga na class. Kuna first class, middle class, alafu na low class. Na kila class kuna designs tofauti tofauti. Kuna ile low class ya watu wa kiwango cha chini zaidi. Hapo tuna range between kitu 10 to 20 hapo. Tuna range hapo 10 20 hapo. Kuna middle class, middle class inaanza kitu 25 ikienda hadi kitu 35 38. Alafu kuna first class. Kuna ya 150, kuna 200, kuna za 80. So inategemeanga na kitu mtu anataka.
Kazi ya mtu wa ujenzi inaishia hapo. Anapatia mtu wa pili. Mtu wa pili ambayo ni mtu wa kupiga rangi. Anaisugua vile ilivyo ifaavyo. Anaisugua, anapiga rangi. Akishamaliza kupiga rangi, finishing itoke vizuri. Ye kazi yake pia imeishia hapo.
We are just the finalizer. We do finalize these coffins like spray painting. It's like a spray painting, eh?
Mtu wa tatu ni mtu wa kushona. Ataiendea kule ambayo pahali zinapigwa rangi, aje nayo huku nje, ashone, afanye dressing ndani. Akishafanya dressing, kazi yake pia imeishia hapo, anaiachia hapo.
Simple is the cheapest. Iko simple tu hivyo venye unaisikia. Iko ina 100, thou I mean 1000 kwa nguo moja complete na pillow. And then kuna executive, executive ni thao mbili. Kuna VIP, VIP ni 25 to 3K na depend unaitaka aje. Kuna VIP and then VVIP. Yeah, hiyo sasa iko na gathers ndogo ndogo. And then kuna imported. Imported ni ile nguo soft ya kushona sweater. Imported ni 5 to 5, 6, 7K na depend ni design gani unataka. Hii ingine ya simple na executive, VIP and all that tunatumia satin. Satin tunatoa Eastleigh. Imported ni hii ingine tu ya sweater tunaipata but haipatikani virahisi sana juu kuna nini mob mob, like kuna type mob, si type moja. Ni ile material soft. Tunaekanga mattress but si ile comfy sana kama ile unalalia, sio mzito, sio heavy and thick one. Kuna ka sponge tu, kuna ka sponge tu, though si bigi.
Mtu wa nne anaichukua ambaye ni mtu wa kufunga mkono. Masanduku zote lazima zikuwe na mkono hiyo ya kubebea. Huyo mtu wa mkono anafunga, akishamaliza kufunga anaiachia hapo. Mtu wa tano ni yule mtu wa kufanya finishing, anaangalia vile imefanywa, Aconfirm kama ribbon imekuwa vizuri, finishing iko sawa, aeke pillow, aeke kio na apanguze ndani. Akimaliza hivyo ni mtu wa sita ambao ni watu wa kubeba. Wana make sure wameibeba, wameiweka kwa sanduku na iende mahali inafaa kwenda.
Lakini nyuma ya ustadi huu kuna changamoto nyingi.
Hapa ndani si kazi ya sanduku peke yake inafanywa. Kuna hadi wenye wamama wa kushona, kuna hata wenye wanauza machakula. Si tunatumia rangi na hii vumbi yote. Sasa unapata uko jirani yako ni mtu anauza chakula. Hautasugua sanduku kama yeye pia anapika. Mtashinda mmevurutana. Anakwambia mara sijui vumbi inamuingia kwa nyumba, sijui manguo zao zinaparara juu ya hii vumbi yetu. Kwa hivyo hizo ni vitu tunapitia hapa pia.
Since niingie hapa miaka 8 saa hii, changamoto lazima ikue tu lazima. Anyway, at times customer amekupea kazi, alafu stima imepotea. So kufanya hii kazi manual ni ngumu, but inabidi juu ushachukua pesa ya mtu inabidi. So hapo una strain hadi up to kitu saa 5 usiku bado uko tu job, ndio customer apate quality ya kitu alikuwa anataka.
Customer kukosekana, unanunua materials zinakaa sana ndio uuze, na unajua nyumba hapa tunalipa kodi nini, stima. Ya hiyo ndio changamoto kubwa.
Mvua ikinyesha, kazi husimama na vumbi huathiri ubora wa kazi.
Na wengine wanatumia mask ambaye pia si recommendable hapa. Juu the once utavaa mask au hair haita circulate vizuri. Sasa tunatumianga tu hivi vile tuko tu hivi, hakuna kitu tunatumia sana yenye at least tunaweza jiprotect nayo. So kitu yenye unaweza fanya after kumaliza kazi, utoke tu hapa uende ukanywe maziwa baridi, isafishe at least koo, usipate kikohozi. Ama naona wengine wanatumia hizi mavinywaji vinywaji, lakini si za at least kidogo isafishe tu koo.
These are chemicals ambazo zinatuingia to our nini. So you find that space is not enough. Population is a bit spreading daily. Kuna coffins ambazo zinahitajika. Sometimes this place, when you see this place is not enough for us. We are over 400 and everyone wants to feed or everyone wants to gain something here. So you find yourself, we are congested. That's the only challenge that we have for now. But in a daily, everyone is earning something. Everyone is getting something here. We are proud of it. It's a good job, by the way.
Kazi hii pia hubeba uzito wa kihisia. Baadhi ya majeneza yaliyotengenezwa hubaki kwenye kumbukumbu za mafundi kwa muda mrefu, iwe ni jeneza la mtoto, mzazi au hata mtu mashuhuri.
Wakubwa wakubwa, watu at least wanajulikana. Mtu kama Raila naweza jivunia ya kwamba alilalia sanduku ya Jericho. Hiyo yenye walimleta nayo ilikuwa ya Jericho, hata kama walikuja kubadilisha hiyo ingine ambayo sijui mahali ilitoka, lakini ya kwanza yenye alilalia ni ya Jericho Market. Mtu wa pili ambayo alizikwa na sanduku ya Jericho ni kijana wa Raila ambaye ni Fidel Odinga. Alizikwa na sanduku ya yenye ilitoka hapa Jericho, ambaye kutoka hiyo siku sanduku hiyo design yenye tulijengea Fidel, hiyo ndio jina yenye tulipea na hadi wa leo tunaita Fidel. Mtu wa tatu ni Fred Omondi. Fred Omondi alikuwa celeb mwenye anajulikana. Tulimzika na sanduku ya hapa. Recently wenye tumezika na sanduku za kutoka Jericho Market, mmoja wao ni DJ wa reggae ambaye ni Jambi, alizikwa na sanduku yetu. Juzi tumezika Betty Bayo na sanduku yenye ilitoka hapa Jericho na wengineo.
Majina hubadilika, lakini huzuni ya familia hubaki ile ile.
Mimi naweza sema ni ya mamangu na nilisikia uchungu kiasi, but nilisema tu juu ni mamangu mzazi na siwezi penda nguo yake mtu ashone, ilibidi tu nitengeneze. But iliniuma. But nilifurahia juu nilikuwa nataka nimshonee kitu hata akilala huko mtu amekuja kuona anasema hii ni kazi ya msichana wake.
Babu yangu alipass last year, early last year.
So haikuwa kitu rahisi juu sasa uko kwa hiyo industry na watu wa home wanajua uko kwa hiyo industry, inabidi unajituma, you take heart, lazima ukuwe na roho ya mnyama juu isha happen, isha happen, na hiyo ndio njia ya kila mtu. There is no way utaanza kusema ati kwa mwingine ni tamu na kwako ni painful, though ni mzito. It's so difficult.
Kwao, hii si kazi ya kutengeneza bidhaa tu, ni huduma kwa jamii. Ni kuhakikisha kwamba hata katika wakati wa maumivu makubwa, safari ya mwisho inapewa heshima na utu unaostahili.
Kuna venye unataka tu kusupport, like unataka kufariji the family. So unamwanga kama ni msee unajua na ulikuwa close na yeye, unaamua tu unasema nitawashonea nguo for free. That one inakuanga ngumu kupiga bei. Ama unaamua maybe wamekupea order, zingine naletewa order ni msee maybe wa huko ama msee najua wanakupea order. So unaamua unasema since mmenipea order na huyu msee nilikuwa namjua and niko close na yeye, okay, mshanilipa but mi nitashona ile kama walinilipa executive nitashona VIP, alafu utaimake tu a little special. Yeah. Utaamua tu utoe tu kwa roho yako tu ushone tu kitu yenye hata wewe ukiekewa itakubamba.
Bei ya jeneza hujumuisha gharama ya mbao, nguvu kazi, muda na ubunifu uliowekwa. Jeneza la bei ya chini kabisa huanzia takriban shilingi 10,000. Chaguo linalopendwa na wengi huwa kati ya 25,000 hadi 60,000. Na kwa kazi ya kifahari zaidi, bei inaweza kufika hadi shilingi 200,000.
We do importation, tuna import kutoka South Africa. Kuna wale maclients wengine wenye at least tuseme mfuko zao zimebarikiwa, hawataki za Kenya, hawataki local made. Unasikia anakuja kwa ofisi anaziguzaguza hivi anakuambia hapana, nataka ya mabati ama nataka coffin fulani, inabidi uimport.
Kando na bei hizi, upo msururu mzima wa kiuchumi unaotegemea kazi hii, familia nyingi zikipata riziki kupitia sekta hii ya utengenezaji majeneza.
Per wiki kwa siku moja nalipa 5K. Hiyo kwa trip moja. Kwa hivyo kwa wiki naweza make 15K.
In a daily basis, umejua ni jua kali, so mnaweza kuwa mna receive do daily. Maybe in a day unaweza pata kama thao, saa zingine 500, saa zingine unaenda bure juu watu wako kwa industry ni wengi, so si ati ni mimi peke yangu niko hapo.
Katika jamii, kazi ya kutengeneza majeneza mara nyingi huzungukwa na mitazamo tofauti na hasa ya uoga.
Unapata maybe you have friends hawajui kazi unafanya. Ile time wanakuja kujua kazi unafanya wanashtuka kwa zile za hey, are you okay? Uko sawa nayo and all that.
Akikuuliza dadi unafanya kazi gani? Unamwambia tu mimi nafanya kazi ya wenda zao. Lakini sasa inaleta questions mingi but you have to answer.
Wapo wanaihofia, wanaoihusisha na mkosi na wengine wanaoitazama kwa mzaha.
Hapa ndo tunatoa hiyo kichele ya niokolee nimekwama. Hapa ndo tunatoa hiyo 2K urgently. Mali utanipata hapo hivyo kama badi, tunapatana kuiva. Hapa ndo natoa hiyo do.
Lakini kwa wale wanaoifanya kila siku, hii ni kazi halisi, ni ustadi na ni sehemu muhimu ya safari ya mwanadamu.
Si ati hakuna jobs. Jobs ziko kwa ground, ni wewe ujitume. So ukikaa kwa hao ati unangojea white collar job. Hakuna naku ziliisha. Ofisi zimejaa. Ni lazima tukue na wasee wa kujenga hizo ofisi. Ndo hawa sisi sasa.
Jua linapotua Jericho, shughuli hupungua. Mafundi hupumzika baada ya siku ndefu ya kazi. Mikono ikiwa imechoka, nguo zimejaa vumbi, lakini kuna fahari ya kimya. Kwani wanajua kwamba kesho watarudi tena kuendelea na kazi ambayo jamii mara nyingi haipendi kuizungumzia, lakini haiwezi kuikwepa, kuhakikisha kwamba hata mwisho wa maisha binadamu anasindikizwa kwa heshima. Kifo hakichagui tajiri au maskini. Aidha, aliye hai njia ni ile ile moja ya mauti, na aliyekufa hana tena nafasi ya kuwa hai. Rehab Mora, Sauti TV.